Mimi nashukuru ile sheria kukuja, kwani ni mpango mmoja itamaliza vita huku kwetu yenye nasumbua wakaaji na watu wote ku territory yangu ya Beni.
Kulikuwa na baadhi ya watu hasa raia ambao baadhi yao tulizungumza nao hapo jana na walikuwa na maoni tofauti wakisema kwamba kwa wanajeshi kuingia katika maeneo hayo itawanyima viongozi ambao walichaguliwa na raia au wanasimamia masuala ya raia kuwaongoza. Kitu kama hicho pengine utawajibu vipi?
Ile maoni si vizuri, lakini mimi kwa juu ya kumaliza vita, mimi nasema asante, wakuje. Ile watu kunasema sema siko nyuma yao, lakini mimi nawaza kuchaguliwa, ukichaguliwa na ku vita kwa ni faida gani? Lakini kwa gisi wanakamata ile mipango kwa usalama ya mgini, ile ni watatumika kwa muda, lakini watarudi, tutarudi na tunajua hali imekuwa safi.
Pengine kwa nafasi kama yako, kwa sababu unasema kwamba wewe ni msimamizi katika teritoa moja pale, kazi yako itaathirikaje kama wewe ni kiongozi?
Watatumika, lakini watatumika kwa muda, si kwa milele. Watatumika kwa muda, kisha muda hapo, ile muda wasema mwezi moja, kama mwezi moja inaisha, nitarudi kwa nafasi yangu.
Kwa hivyo hivi sasa pengine inatarajiwa wale ambao wanafaa kukuja kwenye eneo kwa mfano lako, tayari mumefanya mipango ama iko vipi?
Hapana, hawaja kuja. Mimi nawasubiri wakuje, tunafanya yeye tunaitaka mkifranza remise reprise, kusudi wakamate eneo kwa muda ya mwezi moya, wanarudishia nini eneo na naisha kuwa na vita imeisha ndani.
Kama mkuu wa wilaya Bwana Kibwana, wakati ambapo wanajeshi wanatoa ama kuchukua usimamizi wa kwa mfano eneo kama lako, pengine kazi zako utajishughulisha na kufanya nini?
Mimi nitakaa nyumbani, na kama kuko shauri wanapenda nitawapa shauri, lakini ni nitapumzika na tunawatazama wafanye kazi, na kama kuko swali nitawaelezea kusudi ile kazi hapo endeke kwa usalama wa mgini yetu ya Beni.